60 days, toa anasa. Mambo ya dunia, starehe, weka kando. Jambo lingine, kama umeajiri mtu usimdhulumu. Amen. Eliza, ukipatana na kijana mwenye anakubebeanga mzigo, usimfinyilie. Unamwambia hapa hata naweza beba, chukua 60. Wakati uko kwa mfungo akikuitisha 200, mupatie tu hiyo, hata kama umpeangi hiyo. Usimdhulumu. Mwana angalia ni kama anasema si aniitie mzigo nimfinyilie wakati ya kwa mfungo. Usikubali kudhulumu mtu yeyote. Bwana asifiwe. Kama wewe una bargain hapo mbeleni, wakati uko kwa mfungo usibargain. Mama Eva. Baba, nafikiri hivyo ndivyo utafsiri. Hiyo utafsiri iko sawa. Wakati uko kwa mfungo hiyo kubargain kwingi ni kama usibargain mpaka udhulumu mtu. Unamwambia hii nanunuanga 50. Na hata wewe ndani ya moyo wako unaona hii kitu haiwezi toka 50, lakini unasema usidhulumu mtendakazi yeyote. Amen.
Amen.
So kama umeajiri mtu, huyu ndio time ya kumtreat vizuri. Sisi ni Biblia tumesema huu ni mwaka wa kuambia watu ukweli. Tuendelee. Tazama, nyinyi mnafunga ili mpate kushindana na kugombana. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu atakuwa fasting ndio approve watu wengine kwa church anaweza fast. Amen. Mwingine hapa umefunga na bado unagombana, unateta. Mabishano iishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Usibishane na mtu wakati uko kwa mfungo, Eliza. Mtu akikuja ndani wewe ninamulika juu uko mbele. Unajua wewe unakutana na watu wengi kwa siku. Hao watu unakutana, avoid magombano. Kwanza kujibizana iondokee. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine tunaambiwa kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu, kufunga kama huko kwa siku ya leo hakutafanya sauti zenu zisisikike juu. Kama uko na hizo tabia, kugombana, Bwana asifiwe, kushindana, kudhulumiana, Bwana asifiwe. Hayo mambo yote yakiandamana na wewe, sauti yako haitasikika juu. Utaomba lakini hakuna mahali maombi inaenda. Sijui kama hiyo laini ni clear. So wakati wa fasting ni wakati wa kujinyima. You deny yourself. Ujinyime. Na fasting inapenda kitu inaitwa discipline. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uko kwa mfungo ndio utakutana na mtu anataka kukubaia nyama, mwenye akubayangi ukiwa umefungua. Amen. Sasa hivi umefungua, saa zile umefunga Christmas yote hukusikia mtu anakuambia twende nikupeleke out, lakini kutoka leo utawaona. Mtu anakuambia mama Ashi nikuja tukachokule choma. Na ujue most of the time shetani anajua ile kitu unapenda. Shetani sasa hizi tuletea majaribu na uji. Haizi leta uji. Utakutana na mtu anakuambia mama Sharia, na uleka nyama. Kwanza anakuambia nataka upikiwe fry. Wakati uko kwa mfungo ndio majaribu yanapanda juu. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati wetu tukae katika maombezi. Tukae kama tumejisikia. Tuangalie na avoid those zones zenye ziko na stimuli. Bwana asifiwe.
Amen.
Avoid rafiki mwenye unajua nikitembea na huyo nitakula. Avoid kuenda mahali unajua nikienda hapo nitanunuliwa chakula. Jaribu uji. Ndio ulisikia nikisema tukiruka mwaka nikisema kwangu kwa nyumba tumetangaza mambo ya masafari out. Because ukikoshoa nikitembea kwa mama Eva nitarudi hivyo. Eh? Haleluya. Baba ukoshoa ukitembelea Eliza utarudi hivyo. Na ujue Ujue saa hii ukipewa chakula na ukiwa mchungaji uende kwa mtu akupee chakula na ukatae, anachukuanga chakula yake iko na shida ama yeye ako na shida, hawezi akaelewa, hawezi.
Kuelewa.
So avoid hizo safari zenye utakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Verse 5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Hiyo aina ya kufunga tukiwa na kugombana, kushindana, neno linauliza, je, hiyo ndio Mungu ambayo amechagua? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Kwa hivyo ukiwa kwa kufunga haupasi kutaabisha moyo wako, let your heart be at peace. Bwana asifiwe. Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Amen.
Amen.
Si ukienda huko kazini unaambia watu wanakuuliza masaa ya saa 8, unajua masaa ya saa 8 ndio unakuanga umepigwa kabisa. Akikuja anasema, "Mama, kwa nini hauko active? Mbona unakaa hivi?" Niko kwa mlima. Amen. Haleluya.
Amen.
Mbona ninaona mwili yako imeanza kupungua? Ni mlima. Nadhani mlima ni rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unauliza na mtu, Mama Eva, mbona naona umetulia? Ni mlima. Hakuna mtu anapaswa ajue umefunga. Na ndio maana Biblia imesema wakati mtu katika hali ya maombi aingie chumba cha ndani. Chumba cha ndani inamaanisha awe katika siri. Sio ukifika kesho kazini unaambia watu, mjue niko 60 days msinichokoze. Kuna mtu anaweka msimamo mapema akiingia, msinipee kazi ngumu, mjue niko kwa mlima.
Wa mlima.
Ile kazi ulikuwa unafanya wiki jana, hata ukiwa kwa mlima unapaswa uendelee. Sio mama uamke asubuhi useme sioshi vyombo niko kwa mlima. Sitaosha nyumba, nitafanya general cleaning nikifungua. Kama unafanyanga general cleaning kila Saturday, hata ukiwa kwa mlima kila Saturday unapaswa ufanye general.
Cleaning.
Hakuna kitu unapaswa ubadilishe. Amen.
Amen.
Ama useme juu tuko kwa mfungo sasa nitakuwa na nguo ya white kama Mama Eva kila siku ndio nikae msafi. Kama umefunga ni chumba cha ndani, moyo ndio unapaswa ujue kwa mfungo, mwili ile ingine ifanye kazi. Amen.
Amen.
So sitarajii tukianza kuimba sifa mtakuwa mnaimba polepole ati chumo kwa mfungo nguvu iliisha. Because the Bible says let the weak say that we are strong. Tunaelewana?
Amen.
Celestine, umesikia? Sio wewe kwambia mdosi, usinigawie kazi ngumu, tuko kwa mfungo. Ama niongezee mtu wa kibarua, tuko kwa mfungo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye ako kando yako kwa ploti unatangaza huko, msipige kelele, tuko kwa hali ya maombi, tunataka utulivu, hatutaki sauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafaa uwe kawaida, usifunge kama Wayahudi wenye wanajipaka majivu na wanatoka wamevaa magunia ili watu wawaone wajue hawa watu wako katika hali ya maombi ama mfungo. Ikiendelea inasema, je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Sijui kama mtaenda mkisema, nimesema tusiseme. Amen. Verse 6. Is this not the fast that I have chosen? To loose the bonds of wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, that you break every yoke. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu. Kwa hivyo tukiwa kwa maombi, kitu cha kwanza tunafungua ni vifungo za uovu. Amen. So ukiwa kwa fasting, kama kuna maroho yamekuwa yakikufunga ama yakifunga watu, unapaswa kuwa ukifungua hao watu katika maombi. Kuzilegeza kamba za nira.
Ila ni kama burden, mzigo wenye watu wamebebeshwa, kuvunja vunja hizo minyororo. Bwana asifiwe. Kuwaacha huru walioonewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna programu inakuanga kwa sio ni Kameme naitangwa ile inataka kuhusu wafungwa wale wako kwa jela. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia mtu alisema niliekelewa kosa. Bwana asifiwe. Na nikawekwa ndani. Sijui kama mmeiona. Nakuta bibi alikosana na bwanake na wako na kasichana. Bibi akatwist kasichana, akaenda akasema baba alikuwa anataka alibaka mtoto. Mama anaulizwa anasema eh, mtoto anaulizwa anasema eh. Huyo mzee anawekwa ndani. The reason kile kimefanywa, bibi alitaka waachane, lakini alikosa sababu ya kusimamisha huyo mzee. So akamwekelea mzee, akawekwa korokoroni na amefungwa. So wakati tuko kwa ombi kama hii, tunapaswa kufungulisha watu kama hao, watu waliofungwa bila sababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwamba mvunje kila nira. Amen. Kuna watu wanatembea na hapa hivi wanakaa ng'ombe ile ya kulima, amewekelewa hiyo jozi. Maisha yake iko mahali pamoja. Ni wakati wa kumwombea hiyo nira iondoke, huo mzigo uondoke, huyo mtu akawekwe huru. Sijui kama umesikia mahali umeambiwa tumetajiwa mambo yako mwenye anafunga. Bwana asifiwe.
Amen.
So when you are fasting, you are making a sacrifice for others, not for you. Because the fasting itself will discipline your soul. The fasting itself will empower your spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Mathayo kinasema wakati Yesu amemaliza kutoka mlimani wa 40 days and 40 nights, alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. So ukiwa katika mlima you are empowered. Unatiwa nguvu ya kuendelea kuomba. Unatiwa nguvu ya kuweza kusimama. Ukiwa kwa mfungo hata kipawa kinainuka. Kwa sababu umejinyima. Umenyima mwili huu, kwa sababu mwili ndio upeleka ulete majaribu. Mwili ndio unabeba the spirit. Aha. Je, sio kuwa, na hapa ndio huwa tunaanguka mtihani 100%. Hapa huwa tunaanguka kuanguka. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupa nje nyumbani mwako? Mwonapo mtu aliyeuchi umvike nguo, wala usikose.